Na kwingineko, hali ya wasiwasi imekumba wenyeji wa Kwale baada ya watu 7 kuaga dunia na wengine 53 kuripotiwa kupata maambukizi ya corona chini ya majuma mawili yaliyopita. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga ana mengi zaidi.
Katika hafla ya ugavi wa chakula cha misaada kwa zaidi ya familia 800 katika eneo hili la Tsimba Golini hapa Matuga, kaunti ya Kwale, kwa ufadhili wa wakfu wa Ahadi Kenya pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta, wakazi wametakiwa kuwa macho kutokana na uwepo wa virusi vya corona, huku zaidi ya watu watano wakiripotiwa kuaga dunia na wengine 53 wakiripotiwa kupata virusi vya corona katika kaunti ya Kwale chini ya majuma mawili.
Sasa tukiangazia second wave, tuseme wiki mbili zilizopita, tuseme takriban watu kama 5 wameenda kutokana na virusi vya corona. Tumeweza kufanya test ya watu karibu zaidi ya 100, na unakuta katika wale watu zaidi ya 100 karibu watu 50 wanapatikana zile virusi. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba zinaenea kwa haraka sana.
Kile ambacho kimesababisha irudi tena, imerudi na kasi sana, ni kwa sababu tulishika yale maagizo kisha tukaachilia. Sasa ile kuachilia sasa ndio tumevamiwa na tumevamiwa vibaya sana. Ninawaomba kwa unyenyekevu wananchi wa Kwale, corona ipo na corona imo ndani kati yetu sisi wenyewe.
Kulingana na mkurugenzi wa wakfu wa Ahadi Kenya Stanley Kamau, serikali imetakiwa kuwekeza zaidi katika sekta ya kilimo ili kuwezesha wenyeji kujizalishia chakula cha kutosha badala ya kutegemea chakula cha msaada kila kukicha.
Kama ni wamama wazee wakusanywe pamoja, tuanze biashara, tuanze agriculture, ile mmea wanakuza huku tuwapatie pesa kidogo, at least watu waweze kuwa na mapato, kwa sababu hatuwezi kuwa kila mwaka kila mwaka tunapeana chakula. Kwa hivyo ni muhimu sisi wenyewe kama Wakenya tuone vile tunaweza empower communities so that they can have some income, food security and also they have a livelihood.
Wazazi na serikali wakitakiwa kuwa macho ili kuwaepusha watoto katika kipindi hiki cha msambao wa virusi vya corona kupata mimba za mapema.
Huyo mtu hakuna haja ya watu kukaa chini waseme wanataka kunegotiate kama ni clan, kama na familia, watu ni vizuri wapelekwe katika kotini, ndio koti yenyewe iamue, kwa sababu hii shida ya teenage pregnancies ni mingi sana, na tusipochunga tutakuwa na watoto wengi sana hawataenda shule zikifunguliwa Januari.
Kutoka kaunti ya Kwale, eneo hili la Matuga, mimi ni Nicky Gitonga.